Karibu Habarika na World Trending TV, TV ya kupendwa na kusogezea habari za michezo, siasa, burudani na habari za kijamii kila siku. Gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu, notification zetu na update zetu, ama uwe mwanafamilia wa World Trending TV kwa kupokea taarifa yoyote ambayo tunaiposti. Naam, ndoa ya mwanadada Zuchu na Diamondplatnumz yazua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata mtaani kwenye vijiwe vya bodaboda na vijiwe vya kahawa unapopita, ambapo watu wengi sana wanasema yale yaliyosemwa leo hii yametimia. Kuna baadhi ya posti ambazo alikuwa anazipostigi mwanadada Zuchu huku akisema natamani sana nifunge ndoa na Diamondplatnumz, ni mwanaume ambaye nampenda na sitahitaji aondoke mbali na mimi. Basi watu wengi sana walipita katika posti hizo na kucomment vitu fulani hivi wakimwambia mwanadada Zuchu kwamba mwanadada Zuchu, unahitaji kuolewa na Diamondplatnumz. It's okay, ndoa ni kitu kizuri, lakini ndoa ya kulazimisha haiwezi kudumu. Mwanaume ambaye anahitaji kukuoa basi atajitoa mwenyewe kwa dhati na atakwambia sasa nahitaji ni kuoe. Na ndoa ambayo anaitamka mwanaume, basi hiyo ndoa itakuwa na baraka na ndoa hiyo itadumu kwa muda mrefu, lakini sio ndoa ya mwanamke kumlazimisha mwanaume. Naam, tunakumbuka kabla ya ndoa ya Juma Jux ambayo alienda kufungia kule nchini Nigeria jijini Lagos, Diamondplatnumz alishaoa kama wiki 3 nyuma, lakini cha ajabu kabla ya ndoa ya Juma Jux, Diamondplatnumz na Zuchu walijikuta wameachana, ama Diamondplatnumz alimpiga chini Zuchu, kitu ambacho watu wengi walishangaa hii imekuwaje, huku watu wengine wakisema labda ndoa hiyo ilikuwa ni ndoa ya mchongo, ni ndoa ya kutengeneza ili kuna vitu fulani fulani ambavyo hivi sasa vina happen katika jamii fulani visije vikashika hatamu. So imetengenezwa kiki ya ndoa ili kuzibaziba mambo mengine ambayo yanaendelea. Ni mambo gani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kilichojili kati ya Diamond na Platnumz ni hicho, wameoana ndani ya wiki 3 na ndoa ikavunjika. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification zetu kila siku tunazopost. Usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Asante.